Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya muda na nafasi kama hii ambapo Mama Kanisa anaadhimisha Dominika ya Matawi. Katika Dominika hii ya Matawi, ni dhahiri Dominika hii inatuingiza katika Juma Kuu, ambapo matendo makuu tunayoyatafakari ndani ya Juma Kuu ni mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hayo ndiyo matukio makubwa mno ambayo tutayatafakari tunapolianza Juma Kuu. Na kila mmoja anapaswa kuingia katika chumba chake cha ndani na kutafakari juu ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Maana ni katika mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, kifo na ufufuko, tumekuwa washindi kutoka katika utumwa wa dhambi. Tutafurahi katika sherehe za Pasaka kwa sababu mwanakondoo aliyechinjwa basi kwa sadaka yake kubwa amemkomboa mwanadamu kutoka katika utumwa wa dhambi. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, tumelisikia somo letu la Injili, yale ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa akiyasema kwamba ataelekea Yerusalemu na kule atateswa, atasulubishwa, atakufa na siku ya tatu atafufuliwa. Ndiyo utimilifu wa nyakati, kwamba kile alichokisema sasa anakiendea. Na anawaambia wanafunzi wake baadhi, nendeni katika kijiji kinachowakabili, mtamuona mwanapunda aliyefungwa, na mfungueni kwa ajili ya kumleta huyo mwanapunda. Na atakayewauliza basi semeni Bwana ana haja naye. Na yale yale aliyowaambia ndiyo hayo hayo walipoondoka walikutana naye. Wakamuona mwanapunda. Baada ya kumfungua wanaulizwa, vipi, mbona mnafanya haya? Wanafunzi wanaambia Bwana ana haja naye. Wanawaruhusu, wanampeleka mwanapunda, na tumesikia ni mambo gani yaliyotendeka juu ya mwanapunda. Bwana wetu Yesu Kristo anatumia punda kuonesha unyenyekevu mkubwa, na kwa kweli ndizo sifa za punda. Punda ni mnyenyekevu, na punda mara nyingi anapandwa na wafalme, si mtu wa vita. Wa vita wanatumia farasi, lakini punda anapandwa na wafalme, na ni dhahiri kwamba anadhihirisha amani. Unapoenda na mwanapunda, unapompanda mwanapunda, unadhihirisha unapoenda ni sehemu ambako unatangaza amani. Punda utampiga sana tu, piga mno, atalala, lakini baadaye ataamka, ataendelea na safari. Hayo ndiyo ambayo Kristo anadhihirisha kwetu, kwamba atateseka, ataumizwa, lakini bado kwa unyenyekevu wake mkubwa, nia na malengo ni kukamilisha kazi ya Baba aliyotuma. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, kipindi hiki kitupe tafakari kubwa. Kipindi hiki kitupe nafasi kubwa ya kutafakari zaidi juu ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Safari hii anayoianza Kristo ni safari ambayo ni nzito, lakini uzito wake una furaha baadaye. Nasi tutambue katika maisha yetu, katika safari yetu, tutakumbana na mambo mengi na changamoto nyingi mbalimbali katika safari hii. Lakini yasitukatishe tamaa, yasitutoe katika mstari wa imani yetu, bali yatupe nguvu zaidi, yatuamrishe katika unyenyekevu, kukaa katika unyenyekevu wa kimungu, tukijua kwamba maisha baada ya maisha haya tutapata furaha, kama yeye anavyotuambia kwamba mimi nitapaa kwenda kwa Baba, lakini ninapoenda kwa Baba ninaenda kuandalia makao, ili nilipo mimi nanyi iwe ndiyo furaha yenu kuwa mahali hapa.
Kwa hiyo kila mmoja katika siku hii ya leo ajiandae na ajituni kuingia katika mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, lakini akijua kwamba baada ya dhiki hii kuna faraja, kuna furaha ambayo kila mmoja ataifurahia, nayo ndiyo ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wapendwa na familia ya Mungu, huyu punda alishangiliwa akiwa na Kristo. Lakini baada ya kufika Yerusalemu, kila ambacho wale Wayahudi walitegemea wanashangaa kinakuwa ni tofauti kabisa. Walitegemea anapofika kule anaenda kutangazwa kama mfalme kabisa moja kwa moja, lakini wanashangaa anavyokamatwa na Mafarisayo na makuhani na wengine, wanashangaa. Na baadaye kwa kuwa kila ambacho walikitegemea sicho ambacho kinadhihirika mbele yao, wanabadilisha, ndo wanaanza kusema baadaye, msulubishe, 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 kwa sababu wanapoteza imani waliokuwa nayo. Wamekuja akimshangilia ndio, na walioyategemea walitegemea anakuja kuwa mfalme moja kwa moja, kutangaza mfalme, lakini wanashangaa anakamatwa kiulaini na kuanza kuteswa. Kwa ndio maana jamani, sasa tulichotegemea sicho. Yawezekana huyu kweli alikuwa ni mnyang'anyi, yawezekana huyu alikuwa na maisha haya, basi asulubiwe. Wapendwa wanafamilia Mungu, tusiwe vigeugeu katika imani, tusitangetange katika imani. Mwenyezi Mungu daima anatenda katika maisha ya mwanadamu. Pengine anatenda yale ambayo tunaweza tukayaona, lakini pengine anatenda yale ambayo hatuyaoni kwa macho yetu moja kwa moja. Tunahitaji kuwa wasikivu, kutulia, kusali na kuisikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kipindi hiki kiwe ni kipindi ambacho kwa kweli kinamuingiza mwanadamu katika tafakari juu ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yaani iwe ndiyo dhima kubwa na ni dhana kubwa katika moyo wa kila mmoja, kwamba ni tafakari juu ya mwenendo wangu, lakini zaidi juu ya maisha yangu kama Mkristo katika mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba mateso haya hayahitimishi maisha ya mwanadamu, bali yanaleta baadaye, yanaleta furaha katika moyo wa mwanadamu. Ndiyo ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo nasi tutakumbana na changamoto hizo, pengine utashangiliwa katika mazingira fulani, utasherehekea katika mazingira fulani, lakini bado katika haya ni masherekeo, baadaye yawezekana ukatokea na wengine wakisema, huyu asulubiwe, asulubiwe, asulubiwe. Kwa hiyo tumuombe Bwana wetu Yesu Kristo kwanza aendelee kutuimarisha sisi katika mioyo yetu, kwamba changamoto tunazokumbana nazo zitusogeze karibu na yeye daima, tunapokuwa watu wa kusali, tunapokuwa watu wa sala, kama ambavyo tumekuwa tukitembea katika kipindi kizima cha Kwaresma, kwamba ni sala, ni kufunga na kutenda matendo ya huruma. Basi yawe ni baraka matendo hayo, yawe ni neema matendo hayo ya kutukaribisha karibu na Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Amina.